Katika safari yetu ya kutafuta kiini ya uhasama unaopelekea mauaji kati ya maeneo ya Kitui na Tana River, tulikaribishwa na taarifa ya kuvunja moyo. Jamaa na marafiki wanakutana mji wa Bangale, kaunti ya Tana River, kumzika marehemu mwenda zake Alio Hassan aliyefariki saa chache kabla ya kuwasili kwetu. Kulingana na wenyeji, marehemu alifariki baada ya kupigwa kifaa butu kichwani, akiachwa na majeraha ya visu mikononi mwake. Baada ya kupumzishwa kaburini, tulitaka kujua ni kipi kinachangia mauaji ya mara kwa mara kati ya sehemu ya Kitui na Tana River.
Sababu ni mapaka. Sababu ni mapaka. Since miaka 15 iliyopita tulikuwa na mzozo ya mapaka kati ya Tana River na Kitui County.
Mifugo yote haina usalama, watu hawana usalama, manyumba zimechomwa, watu wamekuwa ni refugees kwa area yao ambao wamezaliwa.
Sisi pia tupate KPR, lakini hatuwezi pigana pande moja ikuwe na bunduki ya serikali na sisi na raia. Kwa nini maiti ya Mkamba wanachukua serikali na sisi yetu tunachukua pikipiki? Yetu jana tulichukua pikipiki, ni si mara ya kwanza, si mara ya mbili.
Wiki moja iliyopita, Muli Mitanga na Kunu Masila waliuawa katika kijiji cha Katambu upande wa Kitui. Viongozi waliozungumza walieleza kusikitisha kwao.
Serikali tunaomba ya kwamba tusiwe na mtu mwingine ambaye atakufa hapa Mutha. Na kama mtu ataaga, aage kwa hiari ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu mtu amechukua maisha yake kwa sababu yeye anasikia kiu sana ya kuua Mkamba.
Na nyuma yangu kuna ngamia zaidi ya 500 zinalishwa kwa mashamba ya watu wa huku Mutha, na mtu akijaribu kuwafukuza kutoka kwa shamba yake wanaua yeye.
Mwezi jana wawakilishi wa wadi kutoka bunge la Kitui pamoja na spika wa bunge hilo Kevin Katiswa walizuru maeneo mbalimbali katika hali ya kunakili na kutuliza hamasa za wenyeji.
Kesho saa 6 Kama hamjahama, hii yote inawekwa moto.
Ndio. Sawa mkubwa.
Kesho ikifika saa 6 moto mtoke.
Tulizuru ofisi ya kamishna wa kaunti ya Kitui ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu mauaji haya.
Kunao baadhi ya wenyeji ambao walikuwa wamewakodisha wale wafugaji mashamba yao pamoja na visima. Hiyo haiwezi ikawa ni msituni. Na hata pale ambapo kama utaweza kupata ushahidi zaidi, walikuwa wameenda kotini Kyuso na wakaweka kesi pale kwamba wanatakiwa wasitolewe katika sehemu ambazo wamekodisha. Hiyo haiwezi ikawa ni msituni. Hii ni kitu ambacho kiko kwa record, lakini shida ambayo iko sasa ndio umekodishwa, lakini hauzingatii kwamba yule amekukodisha ako na kipimo chake.
Mbunge wa Bura Yakub Adow amesema wako tayari kufanya mazungumzo na jamii jirani ili kuona wanatangamana pamoja kwa amani bila mifarakano.
Na pia ningependa, nitakuwa mnafiki kama sitaweza kuongelea kuhusu waziri wa Internal Security ambaye pia yeye ametembelea sehemu hiyo, akaweza kuenda mahali panaitwa Kaningo, akaenda mahali panaitwa Mondongoi, akatoa amri ya kwamba zile ngamia ziko hapo zote zifurushwe. Kama ni amri ya serikali hatukatai, lakini kabla ya yeye kufanya uamuzi kama huo, ingekuwa ni vizuri aweze kujumu pia atembelee upande wa Tana River, aweze kuyasikiza matakwa na malalamishi yetu, ili aweze kutuita sote, then he can make an informed decision baada ya kusikiza upande zote mbili.
Siku za hivi karibuni, asilimia kubwa ya wale wanaozikwa katika sehemu hii wanasema inatokana na vita vya kijamii. Mwaka ujao, jamii katika sehemu hii wanasema kwamba wana matumaini ya kuwa na mazungumzo kati ya jamii ya Tana River na Kitui. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.